Afya ya akili ni haki ya msingi kwa watu wote. Kila binadamu ulimwenguni ana haki ya kufikia kiwango cha juu zaidi cha afya ya akili. Hii ni kutokana na kulindwa na athari za afya ya akili. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa kuna haja ya kuendelea kutoa wito kwa serikali za kitaifa na za mitaa kuweka kipaumbele katika kupunguza mambo yanayojulikana kuwa ni athari kwa afya ya akili ya watu. Japo afya ya akili huathiri watu wa jinsi zote, lakini uchunguzi unaonyesha kwamba waathirika wakuu wa afya ya akili ni wanaume. Vyanzo vya magonjwa ya afya ya akili vinaweza kuwa vya kibiolojia, kurithi, kushikwa na magonjwa mbalimbali, msongo wa mawazo, matatizo ya ndoa, changamoto za kiuchumi na kadhalika. Hivyo basi, hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mtakatifu Francisco iliyopo mkoani Morogoro, wilaya ya Kilombero, katika halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara, imejikita kuihudumia jamii kwa kutibu magonjwa yote yakiwemo ya afya ya akili. Ashura Mabondo ni msichana ambaye alipatwa na tatizo la afya ya akili, lakini baada ya kuanza matibabu katika hospitali hiyo anaendelea vizuri na shughuli zake za kila siku.
Naitwa Ashura John Mabondo, natokea Kibaoni Ifakara. Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa, kwa sasa naendelea vizuri. Na shauri ambao wanaumwa watibiwe, wasiogope, ugonjwa unapona na tiba zipo, inatibia vizuri, watu wasiogope tiba.
Naye mama mzazi wa Hamisi Mguta anasema baada ya mwanawe kupatiwa matibabu ya afya ya akili katika hospitali ya Mtakatifu Francisco, sasa yuko vizuri tofauti na hapo awali.
Baada ya kutumia dawa naona kidogo zinamsaidia, japokuwa ndio pengine utakuta zinashindana na nini, lakini zinamsaidia.
Kwa hiyo umeonaje faida ya kuja hospitali?
Ya kuja hospitali nimeiona kwa ajili ya matokeo yake, maanake kwanza alipata ufahamu hana, lakini sasa ufahamu kidogo anao. Unaweza ukamzuia kitu na kuelewa, unaweza ukamtangaza kitu na kuelewa. Na washauri wanawake wenzangu waje, ugonjwa unapokuja kutoka sio rahisi, lakini matarajio unayaona kidogo kidogo, ndio yale matumaini yako, sio kukaa nyumbani.
Bi Teresia Masawe ni muuguzi na mtoa huduma katika kitengo cha magonjwa ya afya ya akili hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco. Yeye anasema mfumo wa maisha wa sasa unachangia kwa kiasi kikubwa watu kupatwa na matatizo ya akili. Hivyo anatoa wito kwa jamii kuwa na tabia ya kupima afya zao za akili.
Katika kituo chetu tunatoa huduma mbalimbali za wagonjwa wa akili. Mojawapo ya huduma hizo tunatibu magonjwa ya kuanguka na magonjwa mengine yote ya akili. Kwa hiyo tunawakaribisha kila mmoja aje kupata huduma katika kituo chetu. Kisababishi cha magonjwa haya ni vitu mbalimbali. Kwa mfano, ni magonjwa ya kurithi kutoka kwa wazazi wetu, magonjwa ambayo yanatokana pia na mfumo wa maisha tunayoishi, magonjwa pia yanayosababishwa aidha na magonjwa, kupata ugonjwa, kwa mfano ajali inaweza ikakupelekea kupata magonjwa ya akili. Magonjwa kwa mfano malaria, zile magonjwa yoyote yasiyotibika vizuri yanayoshambulia uti wa mgongo yanaweza yakapelekea mtu kupata ugonjwa wa akili. Unywaji wa pombe, uvutaji wa sigara na madawa ya kulevya yanapelekea pia watu kupata magonjwa ya akili na sababu nyingine mbalimbali. Iwapo utapenda kupata huduma, utafika kituoni kwetu, utapata elimu kubwa zaidi kuhusu haya magonjwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wenye wagonjwa huko nyumbani, wasiwaweke, wawalete hospitali.
Bado tafiti zinaonyesha kuwa mtu mmoja kati ya 8 duniani kote anaishi na hali ya afya ya akili ambayo inaweza kuathiri afya yake Ya kimwili na ustawi wa mtu. Mwananchi, usikubali kuteseka. Njoo hospitali ya Mkoa ya Rufaa ya Mtakatifu Fransisko kwa huduma bora ya matibabu ya afya ya akili na uchunguzi zaidi. Akili zetu, haki zetu. Sisi tunasema imani na afya.